Mchezaji wako pendwa ndani ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara ni nani ama ni wa kina nani?
Yeah. Feisal Salum Feitoto. Yeah.
Toto ya Zenji.
Yeah. Mzee wa mashuti kali.
Kipi kinakukosha kutoka kwake sana?
Kwa sababu ni mtu ambaye tunaelewana naye vizuri, tumecheza pamoja mechi nyingi, alafu tuna mahusiano mazuri naye, na mchezaji ambayo mechi inaweza kuwa ngumu sana, namba 10 anaweza nafunga, unaona anakupa assist na mimi nakuwa nampa assist. Ni msimu uliopita mimi naye tulipata muda ambayo ya kutengenezana magoli, mimi namtengeneza assist anafunga na yeye ananitengenezea anafunga, alafu baada ya picha ya nini uwanja tunaongea vizuri, tunataniana nini.
Na amekusaidia sana kukopa maisha ya Tanzania.
Yeah, amenisaidia sana, amenifundisha Kiswahili sababu nilikuwa naongea Kiswahili kidogo sana. Amenisaidia sana vitu vingi, vingine siwezi kuongelea kwenye nini. Amenisaidia vitu vingi sana kwa sababu muda ambao nilifika Tanzania nilikuwa hata hela sijui, Kiswahili sijui, unaelewa. Alinisaidia vitu vingi kwa sababu unajua kama hatukufanikiwa kushinda leo, maneno ilitakuwa mengi sana, kwa sababu walianza kuongea tayari ya kwamba wachezaji tumesajili wachezaji wakubwa, mnalipwa mishahara mikubwa, alafu kwenye mashindano ya kimataifa hamna lolote. Unaelewa, ni sisi wachezaji ina maneno ili inauma. Ndio maana tuliongea kwamba lazima tupate matokeo ya kwamba sisi ni wachezaji wakubwa, sio wachezaji wa kubaki kucheza ligi ya Tanzania. Lazima tucheze mashindano makubwa, kwa sababu kule mimi nilitoka nilizoea kucheza mashindano makubwa. Mechi kama hiyo nimeicheza, unaelewa. Sasa nikifika ndani ya Yanga lazima tena niicheze, unaona. Ndio maana ile muda ambayo anafunga nilifurahi sana, nikashangilia kama mimi ndio nilifunga, na watu wengine walikuwa wanasema mimi na Aziz Ki atongee, kila mtu anataka ufalme wake, lakini sio hivyo. Mimi nimetoka Kongo, nimekuja kutafuta kazi Tanzania, yeye ametoka kwao amekuja kutafuta hela. Hatuje Tanzania kutafuta sifa ufalme, hapana. Sisi wote ni Yanga, mimi Yanga, yeye Yanga, tunacheza timu moja, tukishinda tunapata hela pamoja, tunapata sifa tena pamoja, unaelewa. So kama kwa mfano leo nimempa assist, amefunga, timu imefanikiwa, wakisema Aziz Ki alifunga sisi ilikuwa ya nani? Ya Mayele. Sio vile, sio mambo ambayo watu wanawaza. Sio hivyo. Sisi ni wachezaji, tuko pamoja, tunapendana, tunapambania timu yetu iende mbele. Ni vitu ambavyo tulikuwa nasikia sikia, lakini mpira ni mchezo wa uwanjani, tunachezea sehemu ya wazi, kila mtu anaona. Kila mtu anaona. Mpira hauwezi kuchezea chumbani, unachezea hapa wazi. Leo tumecheza Tanzania yote imeona, huyu amecheza hivi, huyu amecheza hivi. Yeah. Kwanza sisi kama wachezaji tuliongea kwamba lazima tupambania timu yetu, kwa sababu ni kwenye ligi msimu uliopita tulifanya kila kitu, na msimu huu mwana Yanga alikuwa anategemea timu yake itue makundi. Kwa hiyo hatukufanikiwa kwenye Champions League, lakini tukaanguka kwenye kombe la shirikisho, na tulikuwa nataka tutue makundi. Kwa hiyo kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa mafanikio na matokeo ya leo, kwa sababu haikuwa rahisi sana. Tumepitia mambo mengi sana baada ya mechi ya Dar es Salaam ile tulidraw, kulikuwa maneno mengi sana, tutoa mambo mengi sana. Sisi wachezaji tulikuwa na sikia sikia. Kwa hiyo na sisi tuliongea pamoja na benchi la ufundi na viongozi ya kwamba sisi kama wachezaji tutapambana dakika 90 zile zinabaki kule Tunisia na tutapata matokeo mazuri. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa matokeo ya leo.
Kwanza muda ambao tulienda uwanjani, sisi tulikuwa naamini ya kwamba hivi tunaanzia nyumbani, lazima tupate magoli hata mawili moja, tusiconcede goli huko nyuma. Ndio ilikuwa muhimu kwa sababu ndio kitu ambacho kilitutoa kwenye Champions League. Ile mechi ya Al Hilal nikafunga, alafu tukaconcede goli tukapata shida. So tuliongea hivyo, lakini tukiingia uwanjani hatujafunga, lakini tulikuwa naamini ya kwamba kuna baki dakika 90 zingine huko Tunisia zile za kuja kupambana huko kwao, na mnajua mazingira ya Waarabu, mkija kucheza nyumbani kwao watatumia kila kitu ndio wapate ushindi. Lakini sisi tulijua ile, alafu tulijitambua ya kwamba lazima tupate matokeo mazuri. Kunipa ugumu sidhani, inanipa tena nguvu ya kuendelea kupambana na kufanya vizuri, kwa sababu yule coach wa Tunisia ni coach ambayo yeye mwenyewe alisema kwenye conference press ya Dar es Salaam, ni coach ambaye alikuwa ananifuatilia muda mrefu pale ilikuwa AS Vita, unaelewa, ni mtu ambaye ananifahamu vizuri. Na mechi ya Al Hilal ilikuwa Ibenge. Ibenge ni kama baba, na ilikuwa mechi ngumu sana kwa sababu kila muda una watu wawili watatu, au kupe space au kupe muda wa kukeuka na mpira, lazima ucheze nyuma, ukifanya movement una watu wawili. Lakini ni vitu ambavyo vinanipa na mimi nguvu ya kwamba niongeze tena mazoezi na ushirikiano na wenzangu ndio niendelee kufanya vizuri zaidi. Kwanza ni furaha kwanza kwa sisi wote wachezaji na mimi binafsi, kwa sababu tumeingia kwenye historiki ya timu. Ni kitu ambacho siwezi kukisahau, na wanayanga wanachama hawawezi kusahau, kwa sababu inabaki inaingia kwenye historiki ya timu, na sisi kama wachezaji hatuwezi kuishia hapa. Hii ya leo inapita, watu wamefurahi, wameshangilia, na sisi wachezaji tumefurahi, na lazima tuisahau, kwa sababu sijui kama Jumapili tuna mechi ya ligi, lazima turudi twende mazoezini tena tukapambana, alafu na makundi inakuja hapa tena muda mchache, na tunajua ya kwamba ni maisha mapya inaanza, lazima tupambane, tufanye tena vizuri ndio kufurahisha mashabiki. Najua ratiba itakuwa ngumu kwa sababu tutakuwa na mechi nyingi za kucheza, alafu kichanga mechi za ligi, FA na kombe la shirikisho, tutakuwa na ratiba ngumu. Kwa hiyo na tunaomba tu Mwenyezi Mungu atulinde, atuepuze na majeraha kumia kumia. Najua tutapambana, ndio yenye kazi tumechagua. Hata ukike mechi leo, baada ya siku mbili tutacheza, tutafanya ndio kazi yenyewe. Safari, kwa mfano mechi ya Geita tumesafiri, tunacheza, kesho yake tunarudi, lazima tuingie kambini. Njua mechi ya kombe la shirikisho, wachezaji wengi hatukupate muda wa kupumzika. Unaona ile, kwa mfano hapa tukirudi kesho, tunafika kesho yake, alafu kesho yake lazima tupite twende Mwanza, unaona tucheze na Kagera Sugar, unaona, alafu leo tumecheza, tunakuwa na muda mchache sana wa kupumzika. Itakuwa ratiba ngumu kwetu, lakini sisi kama wachezaji tuko tayari ya kupambania timu yetu. Ndio, kwa sababu kila siku hivi tunaendelea kuishi maisha. Ni leo unafanya vizuri, lazima usahau ya leo ufanye tena kesho vizuri, sababu mpira ina mambo mengi. Unaweza leo unafanya vizuri, kesho haufanyi tena, watu watakusahau, watu wataongea ongea sana. Mimi bado nina ndeni, lazima tutimize malengo ya timu. Ni kukosa kiatu msimu uliopita. Msimu huu nimeweka malengo kwanza ya timu. Nimeweka malengo ya timu kwa sababu kwanza timu ikifanikiwe na zai na wewe mchezaji utafanikiwa, kwa sababu Tanzania tumekuja kufanya kazi, kutafuta hela, unaelewa.
Lazima utimize kwanza malengo ya timu, alafu malengo ya binafsi ni baadaye.